Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Tunaweza tukasema bondia Twaha Kassim Kiduku amemtambulisha mwalimu wake mpya akimfundisha namna ya kutumia jab na right. Bwana Twaha Kassim Kiduku ni mmoja kati ya mabondia ambao wana utani mwingi sana, anazungumzia mtu wa comedy, lakini pia anaonesha ni jinsi gani anavyoishi na watu wake wa karibu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameachia video ya socialize kabisa, akionekana yuko na baadhi ya wadau na mwalimu wake yuko kwa pembeni. Inaonekana baada ya kumaliza kipengele cha mazoezi wakawa wanasikiliza mawili matatu kutoka kwa mwalimu, lakini sasa yeye alichokifanya akachukua simu yake na kumrekodi moja kati ya watu ambao wako katika mitaa nyumbani kwao. Kama ambavyo unamuona kwenye picha hiyo, ni kama anatoa mbinu mbalimbali kwa mabondia ambao wamekaa pale chini, akiwemo Twaha Kassim Kiduku. Naye baada ya kumrekodi kupitia ukurasa wake wa Instagram, Twaha Kassim Kiduku akaandika ujumbe akasema, kocha mpya kutoka China, akitoa maelekezo kidogo kwa mabondia, akaweka emoji ya kucheka. Sasa baada ya kuandika hivyo ndo watu wakawa wamekuja kwenye comment. Alikuwemo promoter Meja Selemani Semunyo kupitia Peak Time Media akasema, unatarajia kucheza na Mchina nini? Akawa ameweza kutoa swali kama hilo kwenye utani ambao ameufanya Twaha Kassim Kiduku. Yes, Twaha Kassim Kiduku, na huyo ambaye unamuona hapo ni rafiki yake mkubwa sana. Tumeweza kuona maeneo mengi akiwa anasalimiana naye, lakini pia akishare moment mbalimbali na huyo mtu ambaye unamuona hapo kwenye video. Na hii ni jinsi gani Twaha Kassim Kiduku anatudhihirishia kwamba yeye anaishi vizuri na jamii yake, sasa watu ambao wanamzunguka, haijalishi wako katika hali gani na haijalishi yuko katika mazingira gani, yeye yuko vizuri sana. Lakini pia baada ya kuachia hii video akawa amejaribu kugusia kusema kwamba mwalimu mpya kutoka China akitoa maelekezo kwa mabondia, lakini pia kuna baadhi ya comment za watu wamemtaka Twaha Kassim Kiduku aweze kuongeza ualimu ili aweze kufanya vizuri kwenye mchezo wa masumbwi. Nikisoma comment ya Nasibu anasema, kaka, of course kuongeza mwalimu mpya kwako wewe kwa sasa ulikofikia una kila sababu ya msingi, kwa sababu bado huna mbinu nzuri na mpya za kuweza kupigana ulingoni. Ulitaka pambano na Hassan Mwakinyo, mwenzio yuko kwenye gym za kisasa, wewe unafanya mazoezi katika gym za kawaida. Of course sio mbaya, lakini ongeza walimu ili uweze kupata matokeo mazuri. Kwenye hii idea ya kusema kwamba mwalimu mpya kutoka China, of course umeua sana, lakini boxing yetu sio lazima ukachukua mwalimu kutoka mbali. Tafuta mwalimu mzuri ili na wewe uweze kufanya vizuri. Mimi naamini hakuna bondia yoyote hapa Tanzania anaweza kukupiga kama utapata mwalimu mzuri akakupa mbinu za kupigana, kwa sababu uwezo unao. Licha ya kuwa na mwalimu wa kawaida, lakini naamini ukipata mwalimu mwingine utakuja kufanya makubwa zaidi, tofauti na yule ambaye watu wengi wanampa nafasi kwa sasa. Huyu bwana ameandika waraka mrefu, ametoa maoni yake hapo, lakini ukiangalia kama kuna kitu ndani yake ameweza kukizungumza kupitia comment ambayo ameweka kupitia hii video ambayo ameiachia Twaha Kassim Kiduku. Lakini pia Sintoro akatokeza akasema, tafuta gym nzuri yenye vifaa, achana na mazoezi ya kufanya vichakani, wewe sio nyoka. Kama ameweza kucomment namna hiyo. Yeah. Kwenye swala la kutafuta mwalimu wa ziada kwa Twaha Kassim Kiduku, aliweka wazi kwenye mahojiano yake akasema kwamba anatoa nafasi ya kama kuna mtu anaweza akatoa msaada wa kumuongezea mwalimu ili aweze kupata ujuzi zaidi, lakini mwalimu wake wa zamani hawezi kumwacha. Kwa hiyo amesema kwamba ni mwalimu ambaye amemtoa mbali, amemfundisha vitu vingi na ni moja kati ya watu ambao wa karibu sana. Kwa hiyo anaishi kama ndugu yake, sio tu mwalimu. Kwa hiyo haamini kusema kwamba anaweza akatengana naye, japo anaweza akaongeza mwalimu mwingine. Watu wakawa wamekuja yes. Japo pia kuna baadhi ya watu wakawa wanauliza, anasema kwamba je, akija mwalimu mwingine huyu mwalimu atakubali kuwa msaidizi au atataka kuwa mwalimu mkuu? Sawa, tuachie hilo, tusubiri kuona mambo yatakavyokuwa. Lakini kwa upande wa Twaha Kassim Kiduku amesema kwa mwaka huu 2024 anajipanga kwa uzuri. Michezo yake miwili ya mwisho hajaonesha mchezo mzuri. Mchezo wa kwanza ule dhidi ya Asmahel Welem ambaye aliweza kupoteza pale Mwanza, lakini pia na mchezo wake wa pili huu ambao alicheza kwenye Boxing Day. Kwa hiyo amesema kwamba mashabiki zake watulie, anajipanga kwa uzuri kuhakikisha anarudi kwenye form ya kupata matokeo mazuri na kuonyesha mchezo mzuri akiwa ulingoni. Hii video ni kama utani tu, sio mwalimu mpya wa Twaha Kassim Kiduku kama ambavyo wengi wanaweza wakaelewa. Ni utani tu.
Yes, je, kama unapata nafasi ya kuweza kumshauri Twaha Kasim Kiduku kuhusiana na kuongeza mwalimu, ulitamani apate mwalimu mwingine ndani ya ardhi ya Tanzania au atafute mwalimu kutoka nje ya ardhi ya Tanzania ili aweze kuongezewa ujuzi kwenye mchezo wa masumbwi kama ambavyo anaonyesha radha huyu mwamba kutoka pale Morogoro, Makodinda Mako Stamina? Tukutane kwenye comment. Unamshauri nini Twaha Kasim Kiduku kwenye swala la mwalimu?
Ehe. Sawa. Sawa. Chifu, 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 waambie kusomba kati, waambie ambakati. Ehe. Asante, ehe. Anapiga mbakati, ehe. Ehe. Unaelewa eh? Unafunua eh. Jamani, makofi kidogo jamani, makofi kidogo. Ehe. Sawa. Sawa. Chifu, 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 waambie kusomba kati, waambie ambakati. Ehe. Asante, ehe. Anapiga mbakati, ehe. Ehe. Unaelewa eh? Unafunua eh. Jamani, makofi kidogo jamani, makofi kidogo. Ehe. Sawa. Sawa. Chifu, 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 waambie kusomba kati, waambie ambakati. Ehe. Asante, ehe. Anapiga mbakati, ehe. Ehe. Unaelewa eh? Unafunua eh. Jamani, makofi kidogo jamani, makofi kidogo. Ehe. Sawa. Sawa. Chifu, chifu. Ehe. Sawa. Sawa. Chifu, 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 waambie kusomba kati, waambie ambakati. Ehe. Asante, ehe. Anapiga mbakati, ehe. Ehe. Unaelewa eh? Unafunua eh. Jamani, makofi kidogo jamani, makofi kidogo. Ehe. Sawa. Sawa. Chifu, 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 waambie kusomba kati, waambie ambakati. Ehe. Asante, ehe. Anapiga mbakati, ehe. Ehe. Unaelewa eh? Unafunua eh. Jamani, makofi kidogo jamani, makofi kidogo. I love you.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.